Live on live kutokea hapa kanisa la KLPT Kibamba Kiluvya, ambapo tumekuja kwenye ibada iliyoandaliwa na watumishi wazuri wa Mungu kabisa wanaofahamika kama Fountain of Joy, na ibada yao inaenda kwa thimu ambayo inasema mbingu zimefunguka. Tuko hapa kwa ajili ya kuona ibada hiyo ambayo itakuwa katika mfumo wa live recording. Nini kitajiri, nini kitaendelea? Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii at Pazia TV kwenye Instagram pamoja na chaneli yetu ya YouTube. Naitwa Josephine Shija, endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali hapa KLPT Kibamba Kiluvya. Hapa KLPT Kibamba Kiluvya kwenye ibada iliyoandaliwa na watumishi wazuri wa Mungu kabisa Fountain of Joy. Tumekutana na dada ambaye yeye amepata nafasi ya kuhudhuria ibada hii, ndo kwanza tunaanza. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Pole na hongera kwa huduma.
Asante.
Unasali hapa KLPT?
Yes, niko hapa.
Kwaya gani unatokea?
JL.
Ah, wow, hongereni, nimeona huko ndani mambo ni moto.
Ya, karibu naona karibisha.
Asante sana. Leo Fountain of Joy wanafanya ibada yao ambayo inaenda kwa jina la Mbingu Zimefunguka. Unatamani kuona nini na unatarajia kuona nini?
Kwa kweli kipekee namshukuru Mungu sana kwa wakati kama huu ambao umetokea kwenye kanisa letu kuwa na ibada ya live shooting. Kwetu si ni kama ni mara ya kwanza Kufanya live recording.
Kufanya live.
Kwa hiyo mimi ninachokitegemea sana ni iwe ni ibada ambayo itamtwalia Mungu utukufu. Sio show, ni ibada. Kwa hiyo tunatamani watu waguswe, Mungu ajitwalie utukufu, wenye mizigo ituliwe, waliokuja na mioyo iliyoinama, nafsi zilizoinama wasikie kuinuka tena na kuendelea mbele. Kwa hiyo mimi ninategemea kuona uwepo wa Mungu kwa kiwango kingine cha tofauti sana kwenye ibada ya leo na kwa kanisa letu kwa ujumla.
Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao wana bado wako double minded kwamba waje au wasije, wakazi wa maeneo ya hapa karibu, nawaambia kitu gani?
Kwa kweli wasithubutu kuacha kuja, yaani waje, na hata sasa hivi bado hawajachelewa, kwa sababu ndo kwanza kumekucha, yaani ndo tunaanza. Yaani popote alipo yeyote ambaye nia na shauku yake ni kuja hapa, hajachelewa. Hata yule ambaye anazisikia hizi habari kwa mara ya kwanza, lakini yuko kwenye maeneo ya karibu, tunamkaribisha kwa kweli, sio ya kukosa hii.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante.
Amina.